Wananchi wa Rabai, hamjambo? Rabai hoye! Rabai hoye! Rabai hoye! Asanteni sana. Mtatuia sisi radhi, tumekuja tumechelewa, lakini Waswahili walisema tikawia ufike. Tumefika. Bado tuko na moyo mzito sana tukija Rabai, baada ya sisi kupoteza ndugu yetu, rafiki yetu William Kamoti. Tulisema hata kama imechelewa namna gani mpaka tufike hapa Rabai. Sasa historia ya Kamoti kusema kwa Kizungu wanasema ati the king is dead. The king is dead. Then they say long live the king. Long live the king. Yaani mfalme mwingine amepatikana, sio? Mfalme amefariki lakini mfalme mwingine amepatikana, sio? So William ameenda lakini Modi ameingia, sio? Si Modi ameingia? Sasa long live the king Modi, sio? Modi si anatosha? Anatosha. Sasa leo tumekuja kuunga na sisi nyinyi. Manake tuko katika harakati hii ya uchaguzi sasa. Na tuko katika kipindi cha lala salama. Imebaki siku 24 peke yake tunaenda kwa debe, sio? Lakini hii uchaguzi ambayo tunafanya sasa sio kama ile 2007 au ile 2013, 2017, hapana. Hii ni kama ile ya 2002, 2002, ile ambayo ilitoa KANU kwa utawala. Tunakumbuka ile ya Kibaki tosha, sio? Ndio kama hii. Maana yake tunaongea juu ya mambo ya ukombozi wa tatu. Ukombozi wa kwanza ile ambayo ilileta uhuru. Pili ile ambayo ilileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi. Na ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Wamama mko tayari? Hiyo ndio sababu tunasema hii uchaguzi haitakikani mtu hata mtu mmoja apotea akatae kupiga kura. Nataka kura zote zipigwe mara hii. Tuelewana vizuri? Maana yake sisi tunaenda kuleta ukombozi, kuleta mabadiliko katika taifa letu. Tuko na adui wanne katika taifa letu la Kenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ufisadi. Hao ni adui. Na tumesema tunataka kukabiliana na maadui ana kwa ana. Mko tayari? Mko tayari? Tumesema, mmesikia yale ambaye Bwana Modi amesema. Ameongea juu ya mambo ya maji, ameongea juu ya mambo ya ajira, mambo ya ile mshahara ambayo tunalipwa pale. Ameongea juu ya mambo ya hospitali hapa. Tena akasema mambo ya Medical Training College hapo. Kiwanja ambaye Bwana Kamoti marehemu aliteua, sio? Yale yote kwa ukumbusho ya bwana ya marehemu tutayafanya zote. Na hapa ndio vile vile unaona rafiki yangu Daktari Chibuli Wasuma anatoka hapa eneo hii. Unaona huyo Daktari Chibuli Wasuma huyo? Huyo ni mkombozi. Tulikuwa naye katika harakati ya ukombozi wa pili. Hey. Na naambiwa mpaka sasa bado yeye anatembea na kwenda kufanya kazi yake ya kidaktari, sio? Na yule nani tulikuwa na Profesa Katama Mkangi pale anatoka eneo hii, sio? Hapa ndio mahali ambapo wamishonari waliingia kwanza katika taifa la Kenya, sio? Hii ndio mlango, sio? Tuko Rabai, sio? Kwa hivyo Rabai ni watu ambao ni wangwana, tena ni watu wasomi, sivyo? Lakini tunataka kuona kama watoto wenu wote wanasoma vizuri.
Kama Azimio tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Hakuna kulipa karo tena. Sawa sawa. Watasoma bure kulingana na kipawa chao ya Mwenyezi Mungu, sawa? Na ukimaliza masomo tutahakikisha kwamba wanapata kazi mzuri, ajira mzuri pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri ya kusaidia wao kuinua hali yao ya kimaisha na vile vile kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mtaka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Mmekataa wheelbarrow? Kama mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono hapa. Wamekataa wheelbarrow. Wale jamaa wakija hapa mwambie wheelbarrow wapeleke Sugoi. Wapeleke wapi? Tena sisi tumesema wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tunaleta hazina mpya pale ambapo wanaweza kwenda na kukopesha pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa. Hata wale wa jua kali tuwasaidia, tutatambua ujuzi wao na kuwapatia cheti, ile cheti ya shahada ya jitihada, the recognition of prior learning certificate, ambayo inaweza kutumia kupata ajira kwa serikali. Sawa sawa. Hata wale wa bodaboda tutawasaidia kupata pesa ambayo gharama yake ni chini, na vile vile wao wanaweza tutawapeleka kwa macollege kuwafundisha mambo ya kuendesha vizuri, ili wasiwe kila mara kwa mara wanapata ajali wanaumia vibaya sana. Sasa badala ya kuendesha pikipiki ya watu wengine, watakuwa na pikipiki yao wao wenyewe. Sawa. Kwa upande ya matibabu, msema nataka hiyo hospitali iinuliwe iwe level 4, sio? Nasema itafanyika. Tumesema vile vile ya kwamba tutaleta mpango mpya ya matibabu inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu ziko karibu na pale wananchi wanaishi. Ndani yake iko daktari, iko nurses, iko vifaa vya kutibu watu na iko dawa ndani yake. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Pili, tunaleta mpango ya bima. Nasema Wakenya wote, watoto, akina mama, vijana, wazee watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Tuko na jamii zingine. Kwa kwanza mambo ya miundo msingi kama barabara tutaangalia, tutatengeneza mabarabara mzuri sana. Lakini kwa upande mwingine kuna jamii maskini ambaye hawana mapato hata kidogo. Watoto wanalala na njaa. Saa ingine kuna baa la njaa, watu hawana chakula. Katika nchi zingine kuna mpango ya kusaidia watu kama hao, kama kule Namibia, kule Egypt, kule Ulaya, hata kule Marekani. Mpango inaitwa Social Protection Program. Tutaleta Social Protection Program Kenya hii. Jamii kama hao watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Tunaunga mkono, sio? Tunaunga mkono. Mwisho, kuna wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers, eh? Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye ni watoto, yeye ni mjane. Mwingine walioona na mtu mwingine, maisha ikawa ngumu, wakawachana, amebaki ni watoto, hiyo ni talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi.
Kafanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka. Sio? Hii ni ungwana kweli? Hii ni ungwana? Hawa wanawake wanapata shida mingi sana. Watoto yao vile vile wanahangaika kwa upande elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Kwa hivyo sisi tunaambia nyinyi ya kwamba hii ni ukombozi. Kenya mpya inakuja. Nataka watu wetu wote wajitokeze. Manake hapa ndio kura ya maoni inaonyesha kwamba eneo hii watu bado hawajaamua kama watapiga kura la hawatapiga kura. Mko tayari? Mko tayari? Nataka mjitokeze kwa wingi kabisa. Kura ambayo imelala ni kura ambayo imepigwa kwa adui. Mimi nataka nyinyi mjitokeze kabisa. Mko tayari kujitokeza? Mko tayari kujitokeza kabisa? Wangapi wako tayari kujitokeza? Nione kwa mkono hapa. Kura ambayo mnapiga piga mimi Raila na Mama Martha Wangari Karua. Maona? Na hiyo ni kura yetu. Sawa sawa. Na sisi tukishika hatamu tutashika ili tuweze kutoa ile nyinyi ile huduma ambayo mnataka. Mtaona mabadiliko makubwa baada ya uchaguzi nakuja, sio? Kwa hivyo nyinyi mko tayari? Vijana, siku hiyo hakuna ya kulala. Mnaenda kulala katika kituo ya kupiga kura. Wanafungua kama nyinyi mko pale. Alafu wazee wakija na kina mama mnawapitisha wapige kura. Nyinyi mnabaki hapo mpaka station ifungwe, mpaka kura ihesabiwe, mpaka itangazwe. Sawa sawa? Sawa sawa? Wamama, siku hiyo bwana asikuje karibu na wewe. Akija karibu ambie hapana, leo hakuna kazi. Kazi itakuwa kesho. Tutafanya kesho, sawa? Na mimi nitarudi kuja kusherehekea na nyinyi hapa. Na kuwapata nyinyi kikombe. Nataka 100% turnout. Mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Nataka nyinyi mkubali kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Ngapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Basi, kwa mwanajeshi wa baba inataka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni nini? Ni kura, sawa? Sasa iko sawa sawa? Mnazo? Mnazo? Basi kazi ya nini, niko hapa na watu tumetembea na wao. Niko hapa na Gavana Mung'aro, njoo hapa. Senator, mbunge. Sasa sitaki mnipige kura mimi peke yangu. Maana yake nitakuwa mimi ni kama rais hanisi ambaye tayari amehasiwa. Sawa? Mpaka mnichage mimi na wanajeshi wangu. Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hivyo hapa Rabai mbunge. Sawa sawa? Mama women rep. Women rep ni huyu, sawa sawa? Senator Justice Madzayo, sawa sawa? Gavana. Sawa sawa? Wapi wale wa MCS?
Mawesa, Mawesa.
Sasa, okay.
Mwawesa
Okay.
ni MCA.
Jina yako?
Anton Zaka, Anton Zaka.
Ward gani?
Mwawesa Ward.
Huyu Anton Zaka ni Mawesa Ward.
Kanjwele, Kanjwele.
Kanjwele.
Waruruma Ward. Kanjwele Waruruma Ward.
Kanjwele wa Waruruma Ward huyu.
Kusurutini, Kusurutini.
Jina yako?
Mae.
My Kisulisuli Ward.
Na mmoja hayupo, huyo Kamberibe hayupo. Is sick, Kamberibe is sick.
Si okay. Sawa sawa. Mtafanya namna hiyo? Wangapi watafanya namna hiyo? Nione mkono tena. Sawa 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 sawa. Sasa niko nao wageni wengine hapa nyuma kama mzee Atwoli, tuko hapo na bwana Ken Chonga, Martha njoo. Huyu ndio mama Martha Wangari Karua. Teddy Mwambire, unaona huyo pande wa Ganze. Sasa mnajua deputy governor si anatoka hapa kwenu? Mnasema anatoka hapa kwenu? Bwana Saburi, si mnamjua? Sawa sawa. Sasa mmesema mko tayari kuwa wanajeshi wa baba, sio? Sivyo? Sasa jeshi la baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni nini? Ni kura. Sawa? Mnazo? Mnazo? Wangapi wako nayo? Nione mkono hapa. Basi tarehe 9 mwezi ujao alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri kwa jeshi lake kusema kumepambauka, atapiga parapanda na itakuwa namna hii: jeshi, jeshi, get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana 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 fire.